Huenda hii isiwe taarifa nzuri kwa mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wakianza kuchekelea chini chini baada ya kuwahabarisha juu ya dili la striker wa ASEC Mimosas na MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast Ligue 1 Celestine Ecua lililobakia hatua chache kabla ya kutua Jangwani. Lakini Simba Sport Club wamevamia dili la Ecua kwa Yanga. Celestine Ecua ni ametokea Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe 1 Januari 2001 akiwa na umri wa miaka 24. Urefu ni mita 1.80 na uzito takribani kilogramu 68. Alianza katika ligi kuu ya Cote d'Ivoire akiwa na AC Bafing 2022 mpaka 2023 na baadaye kwenda IC Denguele 2023, Yamoussoukro FC na Zomoni FC 2024 2025. Januari 2025 alipelekwa kwa mkopo kwa ASEC Mimosas, klabu yenye sifa kubwa nchini. Performance na takwimu zake, CAF Confederation Cup 2024 2025, mechi 5, mabao 2, asisti hakuna. Dakika alizocheza ni 308. Ligi Kuu CAS Cote d'Ivoire 2024 2025, mechi 13 mpaka 15, mabao 4, asisti 4, pamoja na alifunga mabao mawili muhimu kwa ASEC Mimosas katika hatua ya makundi ya CAF akisababisha kufuzu robo fainali. Katika ligi mpaka Juni 2025 alikuwa na mabao 7 na asisti 4 kwa Zomoni kabla ya mkopo. Katika mahojiano na Presi Cote d'Ivoire alisema anajiona kama mshambuliaji mwepesi ambaye anaweza kucheza pembeni au kama mshambuliaji mkuu na ndoto yake ni kushiriki katika michuano ya Afrika kupitia klabu kambini. Mtazamo pamoja na malengo yake, alisema yeye mwenyewe alivyoiambia SuperSport kwamba alichangia kwa mabao yake katika kufuzu robo fainali ya CAF angalau, lakini akasisitiza kuwa mafanikio ni ya kikosi kizima. Malengo yake ni kuwa bingwa wa ligi, kuwa mfungaji bora na kuifikisha ASEC Mimosas fainali ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup. ASEC Mimosas ni mojawapo ya vilabu vya chini ya matawi ya Afrika, ina mazingira mazuri, mazoezi ya hali ya juu na inachukua ubora wa kielimu na kwa wachezaji wapya. Yeye ndiye mshambuliaji namba 9 wa ASEC akitekeleza jukumu la uwasilishaji mabao ya penati na staili ya Panenka. Taarifa za Mwanaspoti Tanzania zilionyesha kuwa Simba Sport Club ya Dar es Salaam imeonyesha nia ya kusajili au kumsajili Ecua kama nguvu ya uwanja mbele, hasa akifurahiwa na uwezo wake wa kufunga penalti na mazingira ya mashirikiano ya mfumo wa 442 au 433. Celestine Ecua ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa ambaye ameshinda nafasi kwa haraka katika ASEC Mimosas na kuonyesha nia ya kupanda kiwango. Yeye ni mchezaji mwenye ufanisi wa kufunga katika mechi nzito, mpenzi wa timu na ana ndoto kubwa ya kusafiri kwenda Ulaya. Changamoto yake kubwa ni kuhakikisha anaendelea kuwa na msisimuko, kupanua uwezo wake nje ya Ivory Coast na kuifanya klabu yake kufanikisha mafanikio makubwa barani Afrika. Lakini ndio hivyo, taarifa na tetesi kwamba tayari Simba Sport Club wanamnyatia kumtoa katika ASEC Mimosas na kumleta nchini Tanzania kuja kuitumikia miamba hii ya soka ya mtaa wa Msimbazi, Simba Sport Club, wekundu hao wa Msimbazi. Na hii ni Sport Mtaa TV. Endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa kwa uharaka zaidi pindi tunapoweka taarifa zetu mpya kwenye chaneli yetu ya Sport Mtaa TV. Mimi ni Elizabeth Erasto.